Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kazi katika serikali na vyombo vyake ziko nyingi. Wapo watakaokuwa wabunge, wapo watakaokuwa wawakilishi, lakini bado kuna kazi nyingine nyingi zinazohitaji watu. Na mimi nikupeni ahadi, endapo Mwenyezi Mungu akitujalia tukashinda uchaguzi, tukaishika serikali, nafasi nyingi za uteuzi nitawapa akina mama. Nasema hivyo si kwa sababu nyingine yoyote, bali ni kwa sababu kwanza nyinyi ndio wapambanaji wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nina imani kabisa kwamba nafasi hizo tukiwaweka wanawake hamtotuangusha, mtafanya kazi nzuri.
Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo wakati akitoa salamu katika kongamano maalum la wanawake lililofanyika katika ukumbi wa Amani CCM mkoa, ambapo mgeni maalum katika kongamano hilo alikuwa mke wa rais wa Zanzibar Mama Mwanamwema Shein, na mgeni rasmi alikuwa mwenyekiti wa UWT Gaudensia Mugosi Kabaka. Katika salamu zake hizo, Dr. Hussein Mwinyi amesema kuwa ana uhakika mkubwa kwamba Chama cha Mapinduzi kitashinda.
Kwa haya niliyoyaona hapa, sina shaka kwamba tutashinda kwa kishindo.
Mapema mgeni maalum wa kongamano hilo Mama Mwanamwema Shein akatumia fursa hiyo kuwasihi wanawake pamoja na wananchi wote kuzingatia umuhimu wa kutunza amani iliyopo hivi sasa na baada ya uchaguzi.
Na kunasihini wanawake wenzangu na wananchi wote kwa jumla kwamba mzingatie umuhimu wa kuitunza amani tulionayo hivi sasa na baada ya uchaguzi. Bila ya amani hakuna lolote linaloweza kufanikiwa. Bahati mbaya ni kuwa sisi wanawake na watoto ndio tunaathirika sana wakati amani na usalama unapoteka.
Aidha, Mama Shein amesema kuwa umoja na mshikamano ndiyo mambo ya msingi katika kukipatia ushindi wa kishindo Chama cha Mapinduzi.
Umoja na mshikamano ni mambo ya msingi katika kukipatia ushindi wa kishindo chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hivyo, na kuhimizeni kina mama wenzangu mliopitishwa na chama chetu kugombea nafasi mbalimbali, mjitahidi kuendeleza umoja, mshikamano na mapenzi baina yenu.
Ni rasmi katika kongamano hilo, mwenyekiti wa UWT Gaudensia Mugosi Kabaka amewataka wagombea wote wanawake waliogombea nafasi mbalimbali za uongozi kuwa kitu kimoja.
Baada ya chama na jumuiya zote kuamua kwamba hawa ndio tutaenda nao 2025, akina mama kama mhimili namba moja, tusikubali kurubuniwa kwa lolote lile ambalo litapelekea kuvuruga au kutugawa.
Kwa upande wake, kiongozi wa umoja wa wake wa viongozi Mama Asha Balozi ametoa pongezi kwa Mama Shein kwa ushirikiano wake mkubwa katika kufanikisha kongamano hilo pamoja na kueleza hatua zilizofikiwa na umoja huo.
Shughuli zetu zote zilikuwa hazifanikiwi kama hatujakuwa na UWT. Tunawapongeza sana, walikuwa hawatuangushi.
Katika kongamano hilo, mada mbalimbali zilitolewa ikiwemo wanawake kutokata tamaa aliyoitoa Balozi Amina Salum Ali, waziri wa biashara na viwanda. Mada ya amani na utulivu iliyotolewa na Sharifa Abed Salum kutoka ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na mada ya tatu ilikuwa ni uzalendo na mshikamano iliyotolewa na Catherine Pitanao, katibu wa idara ya uenezi na itikadi Zanzibar.
Dr.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.
Shein hai hai hai, Mama Samia hai hai hai, wapinzani wamekaa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.